Naomba niweke usuli wa majibu yangu ambayo utajibu maswali mengi ambayo yameulizwa baadaye, lakini naweka usuli. Na hili mlitambue, ndugu waandishi wa habari. Kwanza, wajibu wa kwanza wa chama chochote cha siasa ni kuitafuta dola. Hiyo ndio ultimate target yetu, ultimate objective yetu. Tunataka kuongoza serikali. Na kama ni upinzani, tumechoka kuwa wapinzani. Ndio sababu tunakazana kukijenga chama kwa gharama kubwa, kwa maumivu makubwa. Na ndio sababu tumebaki kama chama pekee ambacho Watanzania wanakiona kama tegemeo lao. Kwa hiyo swali la kwanza la Sia Gambo wa Mwanzo Chanzo, Mwanzo TV, kwamba kama maandamano ni hatua gani tofauti na maandamano. Sisi ultimate goal yetu ni uchaguzi mkuu. Hayo mengine katikati yote, sijui migomo, maandamano yote tisa, lakini tunakwenda kujenga ushawishi kwa Watanzania, na nimetoa ratiba hapa. Hiyo ndio ultimate responsibility yetu, kitu ambacho kwenye siasa za upinzani tunaita ni kazi takatifu. Tunakwenda kujenga uharamu wa wenzetu dhidi ya uhalali wetu. Kwa hiyo mapambano sio maandamano pekee. Na achievement ambayo tunayo leo Chadema ni kazi ya miaka 33 iliyopita. Haikuzuka leo Chadema ikawa hapa iliko. It has taken us 33 years to make Chadema what it is. Kwa hiyo kwenye kazi ya siasa hakuna quick fix, kwamba tunachokiamua leo basi kesho kitakuwa, kisipokuwa tumeshafeli. Hapana. Mtatupima sio kwa maandamano wala mikutano, mtatupima 2025 tutakavyochukua serikali. John wa Jambo TV, nilisema hakuna utafiti, waziri anasema amefanya utafiti. Sasa niseme hivi, maelezo yote anayoyazungumza waziri ndugu yangu John ni kitu ambacho zamani wahenga waliita ni mazungumzo baada ya habari. Mkataba unapaswa ujieleze. Mkataba ambao unatija kwa nchi hii, tungekuwa leo tunaandamana tunaipongeza serikali. Uongo ndugu zangu? Sasa mapovu yote haya hawafanyi kazi, ni kujieleza tu. Yaani watu wote, wazee wote, wastaafu wote hawayaoni yote hayo. Waziri anatuambia kwamba jirani wana wivu. Mambo ya mipasho tena kwenye serikali. Atuambie ni jirani gani ana wivu? Yupi? Kwa serikali inayoshindwa kuendesha bandari. Kama bandari imekuwa inefficient wanavyodai wao, nani anaendesha serikali? Ni Chadema. Kila siku wanabadilisha bodi za bandari. Ukiona bandari ina uharibifu, ina wizi, ina mismanagement, ni testimony, ni ushuhuda kwamba tuna serikali ambayo haina uwezo wa kuongoza mashirika yake. Wanasema nini? Sijui uchutame. Kuna neno la Kiswahili, msemo fulani wa Kiswahili wanasema sema, hebu sema tena. Muungwana akivuliwa nguo uchutama, sio akirukaruka anaonekana zaidi. Sasa hao mnatuambia bandari haina efficiency, sijui bandari inaleta hasara, tusipochukua bandari yetu itapotea. Ala. Kumbe hatua rahisi ni kudili na yule aliyeishindishwa bandari, sio kudili na makapi ya bandari. Rais Mbarawa, waziri, kikao cha masaa 9 na waandishi wa habari, anakwenda kudhihirisha kwamba serikali ya CCM haina uwezo, sio wa kusimamia bandari tu, Hauna uwezo wa kusimamia shirika lolote la umma katika nchi likafanya kazi kwa efficiency. Haiwezi. Na wanakiri kwamba wao bila kubinafsisha wamefika ukomo wa uwezo wao wa akili. They cannot think of an alternative. Ni kweli bandari inahitaji proper management, professional management. Tunachokidai sio kubinafsisha bandari, ni terms za mkataba. Kwa hiyo hawa mabwana wa serikali, anachotuambia ndugu yetu huyu Mbarawa, ambaye ni mojawapo ya watu ambao tunaamini anastahili kabisa kuachia nafasi, ni huyu. Eti anatoka mpaka mkurugenzi wa bandari anasema, jamani, sisi tunafanya hasara sana, and he's still in office. Yaani anatoka mkurugenzi wa bandari kutetea kwamba sisi tumeshindwa kuendesha bandari jamani, kwa hiyo acheni tuingie makubaliano, and he's still in office. He should resign. Au mnasemaje ndugu zangu? Anasema eti bandari nyingine, John, swali la pili la ndugu John, eti hizo bandari nyingine hazipo kwenye mkataba, ila ni kwamba tu mkitaka kufanya chochote you will. Yaani anatuletea mchezo wa shall and will, kwamba eti tutawaomba Dubai. Huko ndio kupoteza sovereignty yetu, kwamba mamlaka zetu za nchi tunazisarenda kwa Dubai. Tunataka kutengeneza bandari ya Mwanza, hatuwezi bila kibali kutoka Dubai. This is nonsense. Kumbe ndio jamaa amekaa masaa 8. Ndugu yangu na msosi mlipata kidogo. Hey, Johnny. Hamkupigwa wapunga kidogo mchana huu angalau mkalegeza legeza masaa 8 mengi bosi. Hoja yangu ya Utanganyika versus Uzanzibari ni hivi. Kauli niliyoitoa kwanza sijutii. Sijutii kabisa kauli niliyoitoa. Hilo la kwanza. Kwa nini sijutii? Mimi sikusema lolote la kiubaguzi. Ila sisi kama chama cha siasa, kazi yetu tunawasikiliza watu wanasema nini kabla tujasema sisi. Watu walishaonyesha hofu hiyo. Huo ukweli hutaufunika kwa propaganda. Kwamba na mimi nilionya kabla mkataba hujaridhiwa na bunge, nikamwambia rais, ondoa mkataba utakuletea kashfa. Niliwaambia mkataba huu ukipitishwa na bunge utavuruga muungano. Jamani, sikusema? Sasa mimi hawa watu nimetoa free service, free consultancy, kwamba jamani, kwa namna lilivyokaa litaleta mahusiano mabaya kati ya Tanganyika na Zanzibar, na ukweli ndio ambao unajidhihirisha leo. Uongo kweli? Waangalie wamejukwaa wapi, sio wameangukia wapi. Sina cha kujuta na wala sina uadui wowote na ndugu zetu wa Zanzibar. Na mimi nilisema, na sisi kama chama tunasema tunahitaji muungano, lakini muungano unaotengenezwa kwa maridhiano ya pande zote mbili. Wawe na serikali yao ya Zanzibar, sisi tuwe na serikali yetu ya Tanganyika, na tuwe na serikali ya pamoja ya muungano kwa yale mambo ya muungano. Tuondoe na ugomvi ugomvi huu. Kama Watanganyika hawakuzoea kusema, mimi Mbowe nitasema. Sisi Chadema tutasema ndio sera yetu. Ndio hoja ambayo Watanzania walimwambia Jaji Warioba wakati anakusanya maoni ya katiba. Watanganyika waliokuwa wengi na hata Wazanzibari walisema wanataka mamlaka kamili kwa nchi yao, na sisi tupate mamlaka kamili ya nchi yetu, kila mtu atunze mali zake. Yale ya muungano tuwe tunashirikiana kwa amani, kwa furaha, bila kulumbana. Huu unafiki tunaofanya jamani, ndugu zangu waandishi wa habari na Watanzania, ndio unaotuleta kwenye migogoro mikubwa. Samahani kidogo, unajua tena da. Haya. Asante mama. Kwa hiyo nimemalizana naye. Msimamo mkali, mko mezani na CCM. Ni hivi. Nenda Russia na Ukraine.
Hakuna vita imepigwa karibuni kuliko Russia na Ukraine. Hivi ni wangapi miongoni mwenu mnajua kwamba mazungumzo yanaendelea kati ya Russia na Ukraine namna kumaliza vita? Unapiga vita huku huku mnazungumza. Make mazungumzo ni lazima. Mazungumzo yetu na CCM hayatakaa yazime koleo na ukali wa Chadema katika kutetea maslahi ya taifa letu. Hata kama kuna yoyote aliyekuwa anapiga propaganda, oh, Chadema sijui siku hizi mko kwenye ndoa, nasema hata ndoa, nani anakuambia tuna ndoa na CCM? Hatuna ndoa na CCM. CCM hao ni mahasimu wetu, tunawaangalia wakati wote kama mahasimu wetu, hawatuamini na sisi hatuamini, lakini ni ushirika ambao ni lazima ufanyike ili tuitafute hatima nzuri ya nchi yetu. Christopher James wa Radio 1. Hata mwenyekiti, mnasemaje mikataba kwenye mataifa mengine? Mimi nafikiri tuna matatizo yetu ya ndani ya kututosha. Sio kazi yetu kujaribu kuwasaidia wale kwa mikataba ya nchi nyingine. Na ninawahakikishia, nimeona baadhi ya mikataba ya nchi nyingine. Na kuna nchi nyingine ambayo Dubai Port wameondoka kama Djibouti na nchi nyingine kadhaa. Tatizo sio mkataba na Djibouti na nani na Dubai. Tatizo ni aina ya mkataba. Sisi mkataba tumeletewa, hatukubadilisha hata koma. Tukaubeba jumla jumla hivyo hivyo. Kwa hiyo tuongea kwetu, mambo ya nchi nyingine watajazana huko wenyewe. Makrina anasema mnakwenda majimbo 264. Mimi nilisema majimbo 264, sio 62, 264. Kwa maana nchi nzima. Naamini katika maandamano, nililizungumza pale mwanzoni kabisa nikitoa majibu ya msingi kwamba sisi kazi yetu, haya maandamano yamekubalika, yamefeli, yamepata kibali, hajafanya kibali, kikubwa tunakwenda kuonana na wananchi, tunakwenda kucommunicate one on one. Sisi tunafanya kazi mitandaoni na tunafanya kazi chini kwa wananchi. Kama kuna wanaofanya mitandaoni wanabaki mitandaoni, sawa, nao watekeleze wajibu wao, ni haki yao. Lakini sisi kama chama, kama taasisi, tuna wajibu wa kwenda kuwaona wananchi. Nimemwambia ratiba ya mikutano tunaenda kufanya zaidi ya 120. Sio mikutano kidogo, ni kazi ngumu ya gharama. Tunakwenda kukutana na wananchi wa hiyo kanda moja, tunakwenda kanda ya pili, tunakwenda kanda nyingine mpaka tumalize nchi nzima hii. Huko ndiko kwenye siasa. Kwa hiyo tusibishane kwenye keyboard. Nani ana uwezo sana wa kurusha kwenye keyboard? Sisi Chadema tunafanya keyboard na tunafanya mtaani. Au mnasemaje washikaji? Viongozi wa Chadema ambao wametoa kauli za kuunga mkono kinachoendelea, mimi sijamsikia. Yupo? Labda tuambie nani? Labda ni yeye na Chadema wenzangu, mmemsikia kiongozi yeyote wa Chadema ambaye tumetofautiana na inawezekana vile vile katika mambo ya kibinadamu akatoka mtu akakengeuka. Hiyo hatuikatai, inawezekana, lakini sisi hatumjui, na tukimjua tutamshangaa. Jambo nasema watu wajiuzulu. Ni kweli katika mamlaka ama taasisi yoyote ikiwemo serikali inayojitambua, mojawapo ya ujasiri unaopima dhana ya uongozi ni kukiri kosa. Na ukishakiri kosa unachukua hatua angalau kuinusuru serikali yako. Sasa hawa mawaziri hawajiuzulu, wakurugenzi wa bandari hawajiuzulu, bunge nalo linakwenda kuwa sehemu ya serikali kutetea serikali badala ya kuisimamia serikali. Hakuna anayewajibika. Ndio sababu nchi hii haiendi mbele. Na nawaambieni bila kuvunja this kitu ambacho tunakiita ni axis of evil. Yaani sijui nikiteje Kiswahili axis of evil. Yaani kuna Sijui kuna boriti fulani ambayo iko ndani ya Chama cha Mapinduzi, vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, mashirika yetu ya umma, taasisi za umma na za kiserikali, yani vimefungamana katika uasi. Ndio sababu ukienda Tanzania leo ni mgogoro, ukienda kwenye ujenzi wa reli ya kati ni mgogoro, ukienda taarifa za CAG ni migogoro, ukienda halmashauri za wilaya ni mgogoro, na mpaka wenyewe wanakiri hatuwezi kuendesha mpaka tuwatafute wanaume na wanawake wa nchi nyingine. Hiyo ni declaration of failure. Sasa kama hawataki kujiuzulu, rais naye anahusika. Sasa wao wajipime wenyewe. Kila nchi na utaratibu wake wa kujiendesha. Katika nchi hii chama kinapaswa kuisimamia serikali. Sasa wenzetu, chama ndio rais, serikali ndio rais. Haya, hiyo kesi sio ataamua nani? Anthony Benedict wa Jamii Forum anazungumza kuhusu mabadiliko ya sheria, azimio letu la 8. Nimesema jambo hili limefanywa kwa usiri mkubwa wakati wote, na watu wengi hawaangalii kila nyaraka inayopelekwa bungeni. Imekuja kutoka tena hadharani kwamba la, baada ya kupitisha mkataba, kwa sababu tumelalamika kuna sheria za nchi zinavunjwa, kumbe walishaandaa huku nyuma kupeleka muswada wa mabadiliko ya sheria ili warekebishe zile sheria ziendane na mkataba kuweza kumkabidhi Dubai bandari zetu kwa ulaini zaidi. Sasa ndugu yangu, hapo mimi nitakujibu nini? Unasema sheria ilipitishwa mwaka 2017. Ni kweli, ilikuwa bungeni. Tulipinga sheria hizi. Kuna mahali zilikuwa zina makosa, kuna mahali zilikuwa ziko sahihi. Lakini hoja ni kwamba ilipitishwa, ni sheria, ni sheria ya nchi. Sasa kama tunataka kurekebisha mambo haya, tunapashwa kujadili kama taifa na kupitisha mapema. Sio kwanza mnapitisha mkataba alafu ndio mnakuja uani mnabadilisha sheria zisiti mkataba. That is wrong. Na kwa kawaida sheria, unapotunga sheria haitakiwi iact retrospectively. Yaani ukitunga sheria leo inatakiwa itarekebishwa mbele. Huwezi kutunga sheria leo ili ukarekebishe sheria ya nyuma. Sasa sijui wanasheria, mimi sio mwanasheria, but the little I know ni kwamba huwezi kutunga sheria ikaanza kutumika huko nyuma wakati sheria ilikuwa ipo. Kwa wakati mkataba huu unaingiwa, hizi sheria zilikuwa zipo, hazijarekebishwa. Ina maana mikataba iliingizwa wakati ule ilivunja sheria za nchi, ilivunja katiba ya nchi. That is a point we are raising. Mahusiano, mmetoa ushauri wote kwa rais. Unajua kuna wakati wanasema Waswahili waache wafu wazike wafu wao. Sasa sisi tunatoa ushirikiano gani? Kama ni ushirikiano wangetusikia. Kama ni ushauri wangetusikia tangu siku ya kwanza nazungumza nikiwa Berlin. Wangekuwa na nia njema, angeuliza mwenyekiti, kuna issue gani? Hebu njoo tupe ushauri. Chadema mko wapi mtupe ushauri? Hawatusikilizi. Na sio kwenye jambo hili peke yake. Mengine nitapakua wiki ijayo, msitaki nimalize utamu siku ya leo. Malia Messi Malio anauliza, yasipofanikiwa makusudio yetu ni nini? Nimesema mafanikio yetu hayatapimwa kwa chochote mwezi huu au mwezi ujao. Tusubiriane 2025 au serikali za mitaa 2024. Ngojeni tuende Kagera, tusizungumze namna ya kuvuka mto wakati bado hatujafika mtoni. Ngoja tufike darajani ndio tujadiliane hapa tunavukaje, si ndio jamani? Hamna tubashiria kufeli kabla hatujaanza. Sisi ndio tunakwenda kumwaga upupu. Ndugu zangu, asanteni sana. Mungu awabariki sana. Nawatakia kila laheri. Asanteni sana.
Tumie fursa hii kuwashukuru ndugu waandishi wa habari. Natumai mtakwenda kuripoti kama mwenyekiti alivyowasilisha. Asanteni sana.